Siku moja tu baada ya kitendawili kilichokuwa katika muungano wa Kenya Kwanza kuteguka kati ya Seneta Cleophas Malala na Boni Khalwale, leo hii viongozi hao wawili wamerindima siasa za umoja mjini Kakamega wakitaka wakazi kuunga mkono mrengo wa kisiasa wa Kenya Kwanza.
Imekuwaje Khalwale mwenye alitangulia katika seneti? Imekuwaje Khalwale mwenye ashawania ugavana? Imekuwaje Khalwale amesema I will step back na to support Cleophas Malala? Na nimesema ili mjue kwamba I am serious. Vile nilikuwa nawania kiti ya gavana, nimesema kwa heshima kubwa wote tushike Cleo mkono, tumpigie kura awe gavana.
This man made a sacrifice for me. Mheshimiwa Boni Khalwale, I want to say thank you so much. Asante sana. Mambo ya ugavana ya kaunti ya Kakamega is a very serious thing. Mimi nimejitolea kwa umri yangu kukomboa watu wa Kakamega kwa sababu governorship must be rotational, Mr. Boni Khalwale. Kwamba vile ugavana umekuwa kule chini kwa kina Oparanya, ni muhimu pia ikuje huku juu, ndio pia watu wa huku juu wakae karibu na gavana wao.
Seneta Malala na Khalwale walioongoza mamia wa wafuasi wao mjini humo wakisema jamii ya Mulembe inapigania asilimia 30 kwenye serikali itakayoundwa na naibu rais William Ruto.
We have negotiated for 30% of government itakuwa serikali yetu sisi.
Katika Kenya Kwanza. And this is the translation of 30% of government. Ya kwamba kwa mawaziri 21 sisi tutakuwa na mawaziri 7 out of that government. Inamaanisha permanent secretaries, we shall have 16 permanent secretaries. Inamaanisha chairpersons wa boards, we shall have 185 chairpersons wa board. We have also negotiated for 30% of projects. Barabara zetu kuu tumesema kwamba ni lazima ziwekwe pale ndani. Tumesema viwanda vyetu, kiwanda cha Nzoia, kiwanda cha Mumias, we have put it in the blueprint of Kenya Kwanza. We have negotiated for you. Tafadhali mtusikie.
Wameapa kushirikiana bega kwa bega kisiasa wakiwaomba wakazi wa Kakamega kuwaunga mkono kwenye viti ambavyo wanawania.
Ukiangalia wale viongozi Waluhya ambao wamesimama kwa Kenya Kwanza, wote wanasimama kura. Mheshimiwa Mudavadi anasimama kura, Mheshimiwa Weta anasimama kura, Mheshimiwa Boni anasimama kura, mimi ninasimama kura. Lakini wale Waluhya ambao wao kwa Azimio wote hawasimami kura. Oparanya hasimami kura, Atwoli hasimami kura, Eugene Wamalwa hasimami kura, Jirongo hasimami kura, Mukhisa Kituyi hasimami kura. Sasa nyinyi mutafata watu ambao wanasimama kura ama wale ambao hawasimami kura?
Viongozi wengine waliokuwa wameandamana nao wakiwemo Hadija Nganyi, Penina Mkabane na wengineo waliwasuta wapinzani wao wa Azimio la Umoja kwa madai kwamba hawana sera za kuwafaa wananchi wala lahoi.
Tunaomba musaidie watu wa Kenya Kwanza kwa sababu sisi tunawajali nyinyi. Ukiangalia serikali ya Kenya Kwanza hapa Kakamega, tuko na mzee wetu Boni Khalwale ambaye atapeperusha kura ya useneta. Hebu nione kura ya Seneta Boni.
Na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sawa sawa.
Kwa kawaida tamaduni ya Kiafrika, wazazi ndio hupatia watoto urithi.